Na bodi ya kuainisha filamu humu nchini itatoa ilani mnamo siku ya Ijumaa tarehe 25 kwa lengo la kuhamasisha umma kuhusu uamuzi wake ulioafikiwa hivi majuzi wa kufafanua upya majukumu ya mawakala wa filamu humu nchini. Kwa mujibu wa uamuzi huo, kuanzia tarehe 1 mwezi Disemba mwaka huu, majukumu ya mawakala hao yatawekewa masharti kadhaa ikiwemo kutoa usaidizi wa kiufundi kwa watayarishaji filamu na vipindi vya televisheni vya kigeni na kuhakikisha watayarishaji filamu wa kigeni wanazingatia sheria za humu nchini. Kaimu mwenyekiti wa bodi hiyo Christopher Wambua alisema bodi hiyo ina jukumu la kutoa leseni kwa watayarishaji filamu wa humu nchini moja kwa moja bila kuwahusisha mawakala.
Bodi ya kuainisha filamu humu nchini itaanza utekelezaji wa kanuni mpya kuanzia tarehe 1 mwezi ujao. Miongoni mwa kanuni hizo ni kuwapa jukumu mawakala wa filamu la kutoa usaidizi wa kiufundi kwa watayarishaji filamu na vipindi vya televisheni wa kigeni na kuwawezesha kupata leseni. Kutoa leseni kwa watayarishaji filamu humu nchini moja kwa moja bila kuwahusisha mawakala. Mawakala wa filamu kupewa cheti cha usajili kwa masharti yatakayotolewa na bodi ya filamu. Mawakala wa filamu kuwajibika kuhakikisha watayarishaji filamu wa kigeni wanazingatia sheria za humu nchini. Watayarishaji filamu humu nchini kuwasilisha habari kuhusu biashara zao kupitia usajili wa kila mwaka bila malipo. Kuhakikisha watayarishaji filamu wanazingatia sheria na kanuni zote humu nchini.
KFCB does not intend to regulate user-generated content, as this would amount to violating the constitutionally guaranteed freedom of expression. We, however, call on Kenyans who wish to distribute user-generated audiovisual content, particularly on social media platforms, to exercise responsibility and to institute the requisite safeguards to protect children from exposure to adult content.
Ili kuwafikia hayo, bodi hiyo itachapisha ilani kwenye gazeti rasmi la serikali kuanzia Ijumaa ijayo kuhusu utoaji uhamasishi wa umma kuhusu majukumu mapya ya mawakala wa filamu na utekelezaji wa kanuni hizo mpya. Bodi hiyo pia imeanzisha mpango mpya utakaochukua majuma 4 na ambao umepewa jina Form ni Safi, ambao lengo lake ni kuwazawadi wahudumu wa magari ya umma jijini Nairobi wanaopeperusha vipindi ambavyo si vya kuchukiza na kuhakikisha watoto hawapati matangazo yanayowalenga watu wazima. Bodi hiyo imewahimiza wazazi kuwa waangalifu wakati huo wa likizo kuhakikisha watoto wao hawatazami vipindi visivyofaa.
We also urge parents and guardians to take a keen interest in the gaming content and activities that the children are exposed to, especially on the net and the gaming consoles or PlayStations in their homes.
Yusuf Far, Darubini.